Kwa kweli hayasemeki nilionayo moyoni, maanake nimefurahi kwa kadiri ya kufurahi. Nadhani na nilionao wakipata habari na wao wataendelea kwa. Juu yetu ni kumshukuru tu Mungu ili aweze kutuona kusaidia, na Mwenyezi Mungu atamsaidia, ataendelea kumsaidia. Baraka za Mtume na siasa kubwa alionao viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar, kwa kuiendesha nchi yetu tukiwa katika hali nzuri ya amani, upendo. Nashukuru sana. Naomba nimshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Kojani mwenetu, lakini vile vile chama kimenitunukia kwamba ni mjumbe wa kamati kuu ambao ngazi kubwa ya usimamizi wa mambo katika nchi, yumo ndugu yetu Chande. Nafarajika sana nafarajika kwa alionitendea kunikabidhisha usafiri. Kwa kweli utanisaidia mimi pamoja na familia nilionayo, na leo hii nikifika nyumbani sijui mama watoto atakuwaje. Nashukuru sana lakini kwa kweli nimefarajika kutokana na imani kubwa alionao wananchi waliomo ndani ya jimbo la Kojani na thamani kubwa aliyoiweka kwangu. Tumetoka mbali kama alivyosema, tunafanya mengi, tunashauriana mengi. Ukilinganisha na wabunge nilionao, naweza nikasema kama Chande katokea namba 1 pande. Nashukuru sana. Nashukuru kwanza kuweza kukaa na kamati yake ya wabunge. Wana mambo mengi ya kinchi, ya kibunge, lakini wakasema kwa vyovyote vile Mwenyezi Mungu atupe uwezo, mwenyekiti wetu wa mkoa, tena mkoa ambaye kakaa siku nyingi katika nchi yetu ya Tanzania, ambao wenye viti wote wa mkoa huyu ndiye mpevu wao. Nikasema sisi Wakojani tunamtunukia chombo hiki. Nashukuru sana. Baada ya haya tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tupendane. Nimuombe sasa mwenzetu ndugu Yahya aje atupe dua ili Mwenyezi Mungu aitakabalie.